Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Habari Pwani Habari. Habari tulionao ni habari ya kusikitisha ambayo imetokea miongoni mwa mikoa ya Tanzania. Habari hii inamhusu binti wa miaka 15 ambaye ameolewa na mwanamume mmoja huko Arusha. Lakini hakutosheka tu na kumuoa binti wa miaka 15, amechukua na yeye na rafiki zake wakamtundika na kumpiga mijeledi kama unavyomuona. Ama hakika huu ni ukatili, na tunawalaumu hasa wazazi wa huyo binti. Mtoto wa miaka 15 inakuwaje wewe unamuozesha mume, tena waume wenyewe wa vijijini kama hivyo, baadaye unaenda kumtesa? Ulikuwa na tamaa gani basi ambayo ilikupelekea mpaka mtoto wa miaka 15 ukaamua kumuozesha na kupigwa namna hiyo? Fuatilia kisa hiki ambapo afisa ustawi kutoka Arusha akielezea kisa kizima kilivyokuwa.
Tukio hili limetokea katika wilaya yetu eneo hilo la Gilailumbwa. Huyu ni binti wa miaka 15. Inavyosemekana ni kwamba mume wake na rafiki yake walimpiga baada ya kupoteza dawa ya kuchomea mbuzi. Kwa hiyo wakamchukua wakamfunga kwenye mti na kumchapa. Lakini kutokana na ushirikiano mzuri wa jamii ikatoa taarifa na polisi kata wa eneo la Gilailumbwa aliweza kuchukua hatua zake na akakamata wahusika na akatoa taarifa. Vilevile tukashirikiana na jeshi la polisi siku ya Jumanne, kwa maana ya jana, tuliweza kufika eneo la tukio tukamkamata huyo baba pamoja na mwenzake. Lakini kwa bahati mbaya mama walikuwa wamemuondoa, wamempeleka eneo lingine ambao ndio eneo alipozaliwa, tunasema katika kata ya Lang'ata Dabash, kijiji cha Onjoronyoke. Lakini tuliweza kutoa maagizo ya kwamba huyu mama atakiwa aletwe haraka sana ili tuweze kuchukua taratibu za kisheria. Kwa bahati nzuri siku ya jana jioni mama aliweza kuletwa, alifikishwa katika kituo cha polisi cha Longido. Kwa hali ambayo alikuwa nayo binti, kwa kweli amepigwa, mwili mzima una alama za fimbo. Basi kama kawaida ilivyo, tukampeleka katika kituo chetu cha afya kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu na aliweza kulazwa, na mpaka dakika hii ninavyozungumza watuhumiwa wote wako ndani. Jeshi la polisi linaendelea kukamilisha taratibu zote, na siku ya kesho tunarejea kuwafikishe mahakamani kwa ajili za taratibu nyingine za kimahakama. Lakini kwa hali ya binti anaendelea vizuri kiasi, japokuwa bado hajaweza kusimama vizuri na anatembea akiwa ameinama, hawezi kuchuchumaa na kukaa, anakaa lakini akilala ana maumivu makali sana ya mgongoni, hawezi, anakaa kwa upande kidogo. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba tunaamini atapona, kwa sababu pia wa madaktari katika kituo chetu cha afya cha Longido wanatupa ushirikiano mkubwa sana katika kumhudumia na kuhakikisha kwamba afya yake inatengemaa vizuri. Wito wangu kwa jamii, tujitahidi kutoa taarifa za matukio, na vile vile serikali itusaidie kuongeza nguvu, yani kwa maana ya rasilimali watu, kwa maana ya wataalamu pamoja na rasilimali fedha kwa ajili ya kuwawezesha wataalamu kufika maeneo yetu ya vijiji. Hivi vijiji viko mbali, wananchi wanatamani kutoa taarifa, lakini itatolewaje? Kuna sehemu ambazo hata simu hakuna. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba serikali inatusaidia, inatuwezesha sisi wataalamu tuweze kufika, tuwape elimu waweze kujua wapi waende wanapopanda na wanapopatwa nayo matatizo. Vile vile taasisi zisizo za kiserikali zijitahidi kuja kutoa elimu huku, wasiishie mijini, waje pembezoni, maana huku ndipo kuna watu pia jamani, kuna watu ambao hawajui dunia inaendaje. Waje wajue haki zao, sheria inasemaje, nini afanye pindi anapopata na madhara kama hayo. Kwa hiyo tunaposema haya majanga yanapotokea, lazima mtu ajue ninakimbilia wapi, nani ni mtu sahihi kwangu kumpa taarifa. Kwa hiyo kipekee ningependa kwamba kutoa ushauri wangu kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yaje wilaya zetu za Longido, Ngorongoro na Monduli, maana ndio jamii za wafugaji, ili tushirikiane kwa pamoja tuweze kuwasaidia kina mama pamoja na watoto.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.